Wako katika familia yangu umenishangaza sana.
Yaani kivipi?
Una miaka 10 toka umetoa hapa mguu ukaenda kutafuta maisha Dar es Salaam.
Yaani kweli.
Sasa kweli Jerome, miaka 10 umeenda Dar es Salaam kutafuta maisha, ulienda kutafuta mkate wa 1500.
Ah, baba, mkate ni kama zawadi tu nimekuletea mtoto.
Zawadi gani Jerome? Miaka 10 Jerome umeenda Dar es Salaam, umeenda kutafuta mkate wa 1500. Magengeni hapo upo.
Baba, mkate ni kama zawadi pia. Nimekuletea.
Unaniletea mkate baba yako.
Sijaenda kutafuta mkate Dar es Salaam, bali nimeenda kutafuta maisha.
Wacha maneno yako wewe Jerome. Maisha gani umeenda kutafuta? Umekongoloka hivyo. Umekongoloka Jerome, mwili umeisha kabisa. Wakati unaishi kwangu hapa unakula dona, ulikuwa unanawili Jerome. Lakini umeburuzuka, umekongoloka, umekuwa kama ndama iliyokonda.
Kwa kitu kimoja, kule nilikuwa kwenye utafutaji, hapa nilikuwa nyumbani. Kwa hapa nilikuwa nakula chakula cha babangu. Kule ni utafutaji. Kwa sidhani kama unaongea baba eti ni sahihi kwamba nimekongoloka. Ndio, acha nikongoloke sababu nilikuwa kwenye utafutaji.
Yaani Jerome, ngoja nikwambie jambo.
Unaona? Hapa nipo nyumbani.
Mimi mzee Mamboleo nisingegangamala kwenye ujana wangu, ungekuja wapi?
Au nimefanya makosa kuja kukusalimia babangu.
Yaani nakuuliza wewe Jerome, ungekuja wapi?
Eno, nimefanya makosa kuja kukusalimia babangu. Isitoshe baba, riziki ni mafungu saba, yangu ipo yaja. Unaona? Kuona vianza kukashifu kupani kunakosea baba.
Na mimi nilikuwa najitamba kwa wazazi wenzangu. Tunasema mwanangu Jerome yuko mjini. Mwanangu Jerome ni OCD mjini huko. Kumbe Jerome wewe haieleweki mjini unafanya kazi gani? Nasikia Antoni alikuja huko Dar es Salaam ukamkimbia. Sasa ulimkimbia wa nini?
Baba, riziki mafungu saba, yangu ipo yaja.
Uliona haya? Ah.
So utavianza kunikashifu, kunigombeza, unakosea baba. Mimi mwanao, nipe moyo, nipe matumaini, niendelee kufight, nipambane. Sasa unavianza kunikashifu, nasikia kina Antoni kuona
Basi sawa Jerome, Aisha. Nenda kaniletee maji.
lakini baba, so fair kweli.
Kaniletee maji bwana wewe, hemu wahi huko. Ndio vijana wetu hawa.
Baba.
Marahaba, habari zako? Umeamkaje?
Salama.
Mimi nikajua utakuwa umeshaondoka.
Ah, sina ratiba ya kuondoka.
Unasemaje?
Sina ratiba ya kuondoka ni kiufupi.
Wewe ulisema unaondoka tarehe 3. Mimi na kumbukumbu, usinione mzee ukafikiri kumbukumbu sina. Ulisema unaondoka tarehe 3. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 5.
Sasa tarehe 5 mbona uondoke?
Baba.
Fanya uondoke Jerome. Kwa hiyo ulivyokuwa unaniambia unaondoka tarehe 3 ulikuwa una maana gani?
Ah, ni ratiba tu zilikuwa hazijakaa sawa na michongo, si unajua.
Michongo ndio mambo gani hayo? Kauli gani hizo unaniambia? Michongo ni nini hiyo?
Ni michongo, ni mambo tu ambayo ni yalikuwa akilini mwangu lakini hajakaa sawa mjini, hajatiki. Kwa hiyo nikasema kambi popote, yani maisha popote.
Na ulivyokuwa unaniambia unaondoka tarehe 3 ulikuwa una maana gani?
Na ndio kwambia mambo yangu yamevurugika, ratiba na mambo tu yalikuwa hajakaa sawa.
Sasa nisikilize Jerome. Hapa sio kwako wewe, hapa ni kwa mzee Mamboleo.
Lakini si nyumbani.
Nikitaka kufa nauza kibanda hiki, nauza nyumba zangu zote hizi nauza. Usitegemee kulisi mali yangu.
Hapa si nyumbani lakini. Ni mabovu.
Umeona hiki chumba unachokaa wewe?
Yeah.
Hiki chumba nimekula kodi ya mtu.
Hiyo kama umekula wewe baba.
Nimeshakula kodi ya mtu.
Kama hapa ni kwetu na ndio mzee wangu.
Hapa sio kwenu Jerome.
Kama umekula kodi umekula wewe, lakini mimi haiwezekani yani akatokea tu mmoja huko eti nimwachie chumba kisa ametoa shilingi 30,000 yake. Hamna kitu kama hicho baba.
Fanya uondoke.
Hapana baba, hapa ni nyumbani. Yani haiwezi
Sio nyumbani kwenu, hapa ni kwangu mimi na mke wangu Maria alioisha tangulia kwa Mungu. Maria hapa ndio kwake na kwangu, sio kwako wewe.
baba, usifanye nikumbuke mamangu bure.
Fanya uondoke Jerome.
Yaani baba haiwezi katokea hiyo.
Nimekwambia fanya uondoke.
Haiwezi
Ulisema unaondoka tarehe ngapi?
5 haiwezi katoka. Nisema naondoka tarehe 3.
Sasa ulisema tarehe 3, leo tarehe ngapi?
5.
Fanya uondoke.
Baba haiwezi.
Fanya uondoke.
Hamna kitu kama hiko. Hapa ni kwetu baba. Alafu hiki chumba baba, eno mlete uone baba, lazima tutuane hapa. Hiki chumba ni changu yani. Inawezekana mtu tu kumpangishe kisa ametoa 30,000. Kabu mwambie.